Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.
Wakati unateuliwa ulikuta huduma ipo kwenye status gani, na wewe kwa hii miaka 3 umechangia kitu gani kuboresha
Mheshimiwa, kwa mfano kwa mradi huu zile proposal tulizoziandaa, mmoja wapo ni sisi, yani sisi tulianzisha. Tuliandaa maandiko hayo ya kuomba kuimprove hivi vyanzo. Ilikuwa pamoja na vyanzo vingine ambavyo kwa sasa hivi wizara imeahidi itatekeleza, lakini tumeanza na mradi huu. Kwa hiyo imetoa kwa sasa hivi kwa VWAWA tu imetoa asilimia 48.3 kwenda 57. Lakini kimapato tulikuwa tunapata asilimia nani kiasi cha milioni 3 kwa wastani kabla ya improvement hii pamoja na kufunga mita.
kimapato?
Tulikuwa tunapata milioni 3 kwa mwezi. Sasa hivi imepanda, tunaenda kwenye wastani wa milioni 9.700,000. Lakini imepanda, yani hii milioni 9.700,000 ni kwa kuangalia kuanzia mwezi wa 7 mpaka huu wa 9 tulipofunga wa 11 tulipofunga hizi gere. Lakini kabla ya hapo tulikuwa tunapata nani fedha za chini sana. Lakini sasa hivi tunapanda mpaka milioni 12. 11, 12 ila wastani ndio
Wakati unapata milioni 3
ndio.
na sasa unapata milioni 9, tofauti ya operations zako ni kitu gani?
Tofauti za operation
Umeweza kumodify wapi, kitu gani yani? Imechangia nini kuboresha huduma?
baada ya kupata hiyo. Kwa mfano kabla ya hapo tulikuwa tunashindwa hata kusukuma maji kwanza. Sasa hivi tuna uwezo wa kusukuma maji angalau throughout, ingawa fedha haitoshi, lakini angalau tunasukuma kwa muda mrefu. Kipindi cha nyuma hata fedha ya kuzalishia maji tulikuwa tunashindwa, kwa sababu tuna pumping scheme 4 ukijumlisha na Mlowo zinakuwa 5 pumping scheme tu. Kwa hiyo tulikuwa tunashindwa hata kuzalisha maji, wakati mwingine unakuta unapita muda mrefu hatujasukuma maji. Mheshimiwa, kinachotusumbua, changamoto iliyopo ni kama nilivyosema, haya maji sasa hivi yanazalishwa yanaenda mjini, lakini ni maji safi na salama. Yakienda mjini nyakati hizi hasa za masika, visima vya watu karibu kila mtu ana kisima ndani. Wakati wa masika huu unakuta mtu amefunga mita, tumemfungia mita, lakini amefunga mita, anakuambia leo sasa hivi nina maji, tutakutana mwezi wa 7 kiangazi kitakapoanza. Sasa hivi situmii maji yenu. Amechota maji ya mvua, amechota maji ya kisima. Inapofika wakati wa kiangazi unakuta maji yame.
Wewe unanidanganya bwana. Yaani wewe umeshindwa kuwajibika kwenye nini unajua?
Mheshimiwa, tunafanya
Kuonyesha ushirikiano wa kusababisha kupunguza hii changamoto ya watu kupata maji masaa 24. Nimekuambia ulikuwa na pampu moja. Uliweza kupampu maji kwa watu walipata maji kwa masaa 9. Mheshimiwa Rais wananchi wamelia, akatoa milioni 100. Ukaletewa pampu. Ulitakiwa masaa 24 watu wapate maji. Alafu ile water revenue, tafuta factors ambazo utaweza kusababisha kucontrol water revenue na sio kufunga maji, sio kupunguza masaa ya kugawa maji.
ni kweli.
Kwa matumizi ya kawaida kwa maeneo haya ambayo tayari ni miji, inatakiwa watu wapate maji masaa 24.
Kweli.
Sio, unanielewa?
Ni kweli.
Haya, siku Mheshimiwa Rais alipoahidi na akaleta fedha, wananchi wanachohitaji kukiona ni kwamba faida ile milioni 100 imekujaje kusaidia kupunguza ile changamoto ya maji ya mgao? Sio, unaielewa?
Nakuelewa mheshimiwa.
Sasa hapo wewe ndio unapotuangusha. Basi sasa unajua mahala popote pa kazi ni lazima pawe na smoothness ya communication. Yaani kwenye community, kwenye uongozi lazima pawe na mawasiliano mazuri.
Kuanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini. Sasa wewe umefeli. Sasa hatuwezi, yani siwezi kuendelea kukuacha pale kwa sababu tayari umekuwa ni stress kwa mkuu wa mkoa, stress kwa wilaya, hivyo wananchi hawapati maji. Umeshindwa kudeliver ile, yani wananchi waone ile milioni 100 Mheshimiwa Rais aliyoileta imeweza, yani wamesikilizwa.
Tofauti gani?
Imeleta tofauti gani? Kwa bwana, mimi na nitakupumzisha hiyo nafasi. Tutakutafutia, utakuwepo ofisini, tutakutafutia sehemu nyingine. Sawa. Hizi changamoto ambazo umefeli kuzifanyia kazi zikawe ni lesson. Ndio maana nimekwambia toka asubuhi mimi naendelea kukusoma kwamba tatizo lako ni nini. Nafikiri ni namna ya kuweza kushirikiana somewhere utakuwa unafeli. Kwa hiyo mimi pale nitakuhamisha. Pale tutamleta MD mwingine.
Mradi huu umegharimu jumla ya shilingi bilioni 1.3 na original contract ilikuwa milioni 895,675,000. Na components za mradi huu ilikuwa ni uchimbaji wa visima viwili, ujenzi wa pump house mbili na ujenzi wa sample hizo mbili kwa kila kisima. Kulikuwa na ujenzi wa matanki mawili ya lita 200 200 na kulikuwa na ujenzi wa ulazaji wa bomba, kuna kilomita 2000 za main, kilomita 2 za main na kilomita 1 tena ya main nyingine ambao kwa sababu kuna matanki mawili tofauti.
Huduma imeanza kusuasua kwa muda gani?
Ni toka muda mrefu, Mheshimiwa Waziri.
Sasa kwa nini uniambie wiki 2 ndio umeanza kutatua?
Oh, ni
Yaani huko nyuma kote kwa nini ulitulia? Mradi umejengewa bilioni
ndio. Tatu.
1.3.
Ndio.
Umeona hela zilivyo nyingi eh?
Ndio.
Yaani mradi wa bilioni nukta tatu. Umeona ule mradi tuliotoka pale umehudumia vijiji vitatu, kata tatu.
Kata tatu. Ndio.
Bilioni, ni milioni 561.
561. Ndio.
Yaani wewe umemround.
Ndio.
Alafu running yake inakushinda. Napenda sana kumsikiliza mtu. Yaani mimi utajikaanga wewe mwenyewe. Mimi sisikilizi sana nje. Napenda kukusikiliza wewe. Nikisha kusikiliza kama hivi, yaani maelezo yako yanaonekana huu mradi wewe, yaani hili eneo ili kulimonitor limekuzidi. Mimi ndo ninachokuhukumu nacho hicho. Kwa sababu masuala ya kufuatilia taarifa EWURA ni wewe manager, how much close you get it for follow up. Kama uta make follow up ya karibu, utafuata vigezo na masharti, hakuna kinachoshindikana, sababu hii sio miradi binafsi. Hata EWURA ni agency ya serikali na inafahamu serikali tunafanya nini huku kutatua haya matatizo. Unafikiri kwamba unatendea haki serikali? 1.3B imelala, afu huduma ipatikane.
Hapana.
Yaani hiyo 1.3B tungempa hapo RM, meneja wa maji wa RUWASA, angetufanyia miujiza huko, maji yangemwagika mpaka basi.
Ni
Umechukua muda mrefu toka mwezi wa 4. Yaani nikwambie kitu, mimi naweza kukwambia hivi, mimi naenda kuleta MD mwingine hapa, nikuondoe nilete MD mwingine, alafu wewe utaletewa barua kwamba uende wapi, kwa sababu tuna shortage ya manpower mahala pengi.
ndio.
Utaenda mahala utaenda kutoa pale kusaidiana na wengine. Hapa creative space ili tuje tumweke mtu. Umenielewa?
Nimetoka Mheshimiwa.
Ehe. Yaani hii ni kiroho safi. Kwa lengo tu tufikie target ya kuwahudumia wananchi. Huu mradi ni mkubwa sana, 1.3 billion kweli. Yaani bilioni milioni 300, alafu watu wakose maji. Chanzo cha maji kimeleta maji. Kila kitu kiko vizuri. Hawa EWURA tutawafuatilia. Hiyo taarifa irekebishwe, ili na huyo nitakayemleta nitataka afanye study upya. Wangapi hawana mita, ili sasa tuje tuhakikishe maji yanawafikia. Kwanza hatutaki watu wapate maji masaa mawili kwa siku. Masaa mawili machache sana. Kwa siku kisima kina uwezo wa kuzalisha maji kiasi gani?
Kuna hiki hapa kina lita 326 kwa saa. Kile kingine kina lita 444.
Hizo ni cubic mita ambazo ni lita.
Cubic mita. Sasa.
Maji mengi kabisa haya. Tatizo la maji hapa Tunduma linaisha. Sababu kama ni uwezeshaji tumeshawezeshwa. Kama ni miundombinu tumeshajengewa mizuri, tena ya thamani kubwa sana. Fedha ni nyingi kuliko ule mradi tuliokuja kuona pale juu. Alafu ule tayari unasambaza maji, wananchi wanapiga vigelegele. Alafu hapa Mheshimiwa Rais apite, wamzomee, wamlalamikie, wamlilie machozi na hela kaleta. Sasa sisi tutakuwa tunafanya kazi gani?
Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Lile jambo letu ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu sasa limekamilika. Ni Paradise Mission Pre and Primary School, shule bora na ya kisasa na yenye hadhi ya kimataifa. Paradise Mission Pre and Primary School inayopatikana Mbalizi ni shule yenye mazingira mazuri yanayomwezesha mwanao kujifunza kwa utulivu. Jambo lenyewe ni kwamba sasa inatoa fomu za kujiunga na madarasa ya awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu nne. Ili kukamilisha jambo lenyewe, usafiri ni wa uhakika sababu kuna magari ya kisasa tena yenye wahudumu ndani, hivyo usalama wa mtoto ni wa 100%. Fomu za kujiunga na Paradise Mission Pre and Primary School zinapatikana shuleni Paradise Mission Pre and Primary School, Mbalizi, Beako Resort iliyopo Kadege Mbeya na Usungilo Hotel iliyopo Magorofani. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0678477869.